Kamati ya ulinzi na usalama, mkurugenzi, waandishi wa habari, mabibi na bwana, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujaliwa afya, kutusafisha salama na kutufikisha hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa Sunday Manara, niwakaribishe sana katika halmashauri ya Njombe, kata ya Lupembe, kijiji cha Kanikelele. Nichukue fursa hii kipekee kumshukuru Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi ambavyo ameendelea kuleta miradi ya maendeleo mingi sana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Njombe, hususan mradi huu wa leo ambao tumepewa heshima kubwa ya kutembelewa na mheshimiwa wetu ndugu yetu Sunday Manara akiongozwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Ni ukweli kabisa wananchi wa kijiji hiki kwa muda mrefu sana wamekuwa wakihangaika na kupata maji. Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Sunday Manara, upande huu wa tarafa Lupembe ni kuna hali ya milima milima mikali sana. Kwa hiyo wananchi kwa muda mrefu sana wamekuwa wakienda kwa mabondeni, wanasafiri muda mrefu, lakini wakati mwingine kifuku kuna utelezi, wanahatarisha afya zao kwa kuteleza na kudondoka na ndoo kwa sababu ya kukosa maji. Kwa hiyo jambo hili ambalo Mheshimiwa Rais wetu amelifanya la kutuletea mradi wa maji katika kijiji cha Kanikelele, kwanza litarahisisha upatikanaji wa maji, kwa maana kwamba wamama sasa hawataenda mbali kwenye kufuata maji kutoka kwenye kijiji, watapata maji kwenye vituo, halafu watafanya shughuli za maendeleo. Lakini pia itarahisisha muda ule ambao ulikuwa unapotea kwenda kufuata maji, wamama na wanaume pia watafanya shughuli za maendeleo. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, si tu mradi huu wa maji wa Kanikelele, bado tuna miradi mingine ambayo ametupatia fedha katika halmashauri ya wilaya ya Njombe. Tunapoona huu mradi unaendelea sasa wa maji katika kijiji cha Kanikelele, bado kwenye kijiji cha Lupembe, kata Lupembe, hapo kilomita chache tu kuna mradi wa maji umejengwa, mradi mkubwa kabisa ambao utatoa huduma kwa wananchi wa kijiji cha Lupembe. Lakini pia tuna mradi wa maji katika kijiji cha Matembwe na Iembela ambao nao umeenda kukamilika, utatoa huduma kwa wananchi. Lakini pia kuna mradi ambao ulizinduliwa na mbio za Mwenge hivi majuzi tu katika kijiji cha Ninga, kata ya Ninga, nako kulikuwa na shida, tumepata fedha nyingi za kutosha, mradi umeshakamilika, umeanza kutoa huduma. Na huu mradi unavyoendelea, tuna fedha nyingine Mheshimiwa Rais wetu ametupatia kwenye kijiji cha Nyombo, kata Ikuna, kuna mradi wa maji unaendelea kujengwa, nao sio siku chache nyingi sana utakuwa umeshakamilika. Sambamba na hilo, tumepata fedha nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali mingine, ikiwepo miradi ya afya. Kwa mfano pale kwenye hospitali yetu ya wilaya Njombe, karibuni hapa tumepata shilingi milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa maodi ili kuendelea kutoa huduma kwa wananchi wetu ambao wataenda kutibia pale.
Wananchi wote mlioko hapa, ndugu waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ziara ya leo ni ziara ya kawaida ya mkuu wa wilaya pamoja na kamati ya ulinzi na usalama, nikiambatana na mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri na chama. Tunaye mwenyekiti wa vijana wa chama wa mkoa kwa kuangalia maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan amefanya katika wilaya yetu ya Njombe. Lakini wilaya hii, yani ziara ya leo ina upekee kidogo kwa sababu tuna ugeni wa mtu mashuhuri kabisa Tanzania, na huyu si mwingine ni kaka yetu, ndugu yetu, ndugu Haji Sunday Manara. Watu wengi watajiuliza kwa nini kwenye ziara hii tuwe na Haji Sunday Manara. Ni kwa sababu Haji Sunday Manara ni mtu mashuhuri katika nchi hii. Uwepo wake katika ziara yetu hii itasaidia kuutangazia umma na nchi yote Tanzania ikajua ndani na nje ya Tanzania namna gani Mama Samia Suluhu Hassan anavyoendelea kuupiga mwingi katika nchi yetu. Samia oye! Unaweza kuona hapa tulipo, tumekuja leo na kaka yetu Sunday Haji Manara, lakini hapa tulipo ni kilomita 80 kutoka barabara kuu ya Njombe Songea. Kwa hiyo ni mbali, na yeye mwenyewe ameweza kuona namna gani ambavyo mama ameweza kufika mpaka ndani ndani kabisa. Watu wanapokaa Dar es Salaam, wanapokaa miji mikubwa wanaweza wasijue kinachoendelea huku. Kwa hiyo tunaposema Mheshimiwa Rais anapiga kazi, anaupiga mwingi, ni kweli anapiga kazi. Sio kwamba tu tumepokea pesa. Kama tunavyoona kazi inaendelea kwa kasi. Nawapongeza pia RUWASA kwa kazi kubwa wanaofanya. Injinia Malisa, mko vizuri. Lakini mkurugenzi wetu hapa tunaye, iko miradi kede kede inaendelea chini ya usimamizi wa halmashauri. Kuna kituo cha afya kinajengwa 100% kwa fedha za halmashauri. Mkurugenzi yuko hapa, mwenyekiti yuko hapa. Kwa hiyo hayo mambo ndio tunataka ndugu yetu hapa Haji Sunday Manara, wanamuita semaji la kimataifa, ayaone.
Sikujua kama naletwa mbali hivi, Na dada yangu DC Kisa, lakini nilijua kwamba nakuja katika ziara mojawapo ni kuangalia mradi huu wa maji ambao nimesikiliza taarifa mhandisi wetu hapa inanivutia, lakini nimemsikia pia mwenyekiti ambaye anaonyesha anaifahamu vizuri halmashauri yake kwa miradi ya maendeleo ambayo inaendelea kutekelezwa. Ni sio wenye viti wote wa halmashauri wanaweza wakatoa maelezo kuhusu miradi kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, na thamani yake na wapi ilipofikia. Hii inaonekana unafanya kazi nzuri, lakini pamoja na madiwani wenzio, lakini kubwa lazima taarifa hii itakuwa inatoka kutoka kwenye chanzo cha dada yetu hapa mkurugenzi, ambaye yeye ndio mwenye funguo za fedha za halmashauri hii kubwa ya Njombe. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi mnaofanya, na mimi nimeshuhudia kweli, sikujua tumefika level hii ya kwamba miradi hii ya pesa za Uviko inaweza kufikia watu mpaka interior huko. Nilijua inatufikia sisi tu mjini. Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Rais na serikali yake wameamua kwa dhati kukabiliana na changamoto ambazo Watanzania wote bila kujali wapi wanaishi wanafaidika na pesa zile, lakini wanafaidika na miradi ambayo serikali imekusudia kuitekeleza katika awamu hii ya sita. Maji ni zaidi ya uhai. Watu wanasema maji ni uhai, lakini maji ni zaidi ya uhai. Mwaka mmoja niliwahi kumwambia kiongozi mmoja, mimi nikipata siku moja nafasi ya kuongoza mahali au niwe Mungu labda ajalie, aniepushie mbali, maana ni kazi kubwa ya kuwa rais wa taifa hili, kipaumbele changu cha kwanza kitakuwa maji, kwa changamoto tulionao wa Tanzania kwenye maji. Cha pili bado kitabaki maji, hata cha tatu kitakuwa maji. Baada ya hapo tutaanza na vipaumbele vingine, sababu kama nilivyosema, maji ni zaidi ya uhai. Kama watu wanakwenda mabondeni kilomita kadhaa kusaka maji ambayo ni matumizi ya kila siku, lazima serikali yetu itoe kipaumbele kikubwa sana kwenye miradi ya maji. Taifa hili lina vyanzo vingi vya maji, ni namna sasa ya kuvitumia hivyo vyanzo, kuvifikia watu, kuvifikia na kuweza kuyatumia hivyo vyanzo ambavyo Mungu ametubariki navyo. Sisi hatuyasaki maji kwa njia ya mvua, sijui tutegemee mvua inyeshe. Vyanzo vipo, ni hawa wahandisi wetu sasa kubuni hiyo miradi na serikali kuweza kutekeleza, kuondoa. Na hii sio changamoto. Unajua watu wanazungumza changamoto, changamoto ya maji. Ukisema neno changamoto ni kama nyumbani kwako kuna mende, unasikia anasumbua sumbua, kuna kipanya kinapita pita, hili ni changamoto, unahangaika nacho na kitoa. Hili ni tatizo. Maji sio changamoto, maji ni tatizo, linaua. Maji yasipowafikia watu yanaua. Maji yasipowafikia watu yanaweza kuleta athari kubwa katika jamii. Kwa hiyo mradi ya maji ni miradi ambayo inatakiwa itekelezwe vizuri na kwa uadilifu mkubwa. Huwa namuona rafiki yangu na ndugu yangu Aweso anavyohangaika na maji. Hata juzi nilimwambia nakuja Njombe, lakini katika moja ya kitu nitakachokwenda kufanya, DC ameniambia ni kutembelea miradi ya maji. Akaambia utanisaidia sana na naomba wafikishie salamu zangu kwamba na yeye atakuja. Anasema anapenda miradi kama hii aifungue mwenyewe aone utekelezaji wake. Na niseme tu kwa niaba ya rafiki yangu ule, nimefurahi na mimi kushiriki katika mradi wa maji ambao yeye siku zote anakimbizana na pori na nchi ya Tanzania kuhakikisha kwamba tunapata maji. Lakini mwisho ni kushukuru sana Mheshimiwa DC, heshima ulionipa ni kubwa na nitaitumikia heshima hii kwa kuielezea vizuri wilaya yako ya Njombe unaoiongoza na mkoa kwa ujumla, kwa miradi yote, kwa fursa zote mlizonazo tutazisemea. Kweli Watanzania kwa wilaya hizi za pembezoni mengi mazuri hawayajui. Jana nilikuwa naambiwa na mkuu wa mkoa pale kuhusu hifadhi ya Kitulo na fursa zilizopo na kuhusu wale ndege wanaosafiri kutoka hapa mpaka kwenda Australia na miradi mingine ya kilimo hususan zao la parachichi. Nilikuwa sina uelewa huo, sina ufahamu huo. Kwa hiyo nitatumia elimu niliyoipata, nitatumia kutembea kwangu hapa kutangaza wilaya hii na fursa zake na miradi yake, Angalau watu waone nini kinafanyika. Huwa anataka kuthibitisha. Unajua wanawake kuna ile complex ya kibinadamu, kwa mimi mwanamke naweza nikawa nadharauliwa, mimi mwanamke naweza. Kwa hiyo DC hapa anataka kuprove kwa mimi mwanamke naweza kusimamia miradi hii, mkurugenzi, mimi mwanamke naweza kusimamia hivi. Even rais wa nchi, kuna watu sema taifa linaongozwa na mwanamke, taifa, lakini sasa anatuprove kwamba wanawake sio tu wanaweza, lakini wanaweza sana kufanya kazi pengine kuliko hata baadhi ya wanaume. Kwa hiyo tuendelee kumpongeza na kumshukuru rais wetu, na yeye ameshasema kwamba hazuiwi kikatiba 2025 yupo, Mungu akimpa uhai na majaliwa, na atapewa hayo majaliwa na uhai, na tutamuunga mkono, kwa sababu kama rais anafanya haya, kama anawakumbuka watu wa chini huku kabisa, watu umetaja kijiji kigumu, jina yake nini?
Ikondo hiki hapa Kanikelele.
Acha kulitamka, lazima uwe kigololi hapa kidogo.
Kanikelele.
Kanikelele, mtu rais analeta maji Kanikelele, bado unakaa Mswahili kule Dar es Salaam unasema rais hatumuelewi anachokifanya.
Kanikelele. Yeah.
Unataka afanye nini sasa? Kama miradi ya maji, usijifikirie we Dar es Salaam kwa changamoto zako ndogo. Kuna changamoto ya maji, Kanikelele yanaletwa maji. Wewe Dar es Salaam unasema umuelewi rais, kisa kwa sababu wafoki, kisa kwa sababu wapigi kelele, kisa kwa sababu wavui nyota za wakubwa hawa. Kila mtu na staili yake ya ufanyaji kazi. Lazima tuzoee kwamba kuna mwingine anakuja na staili hii, mwingine anakuja na staili hii, mwingine. Hatuwezi marais wote au mawaziri wote wakawa na staili moja hii. Kwa hiyo lazima watu tuanze kuzoea. Mimi sisemi tu rais anafanya kazi kubwa, lakini anatumikia watu ambao wana matumaini na yeye, na inshallah Mwenyezi Mungu yeye na viongozi wenzie wote watatufikisha pale ambapo nchi hii inakusudia kufika. Nawashukuru sana, asante.